Kuna hii ndoto ya kuota karanga. Ndoto hii huwa ni nzuri sana, lakini inahitaji maarifa ili kutimiliza uzuri wake. Ndoto hii huwa imebeba taarifa ya utoaji, wingi wa baraka na huhakikisha muotaji lazima apatiwe riziki. Ndoto hiyo usiipuuze kabisa, maana Biblia inasema apandacho mtu ndicho atakachovuna, ikiwa na maana kwamba ile mbegu ambayo unaenda kuifukia chini ya ardhi, ikifika wakati wa mavuno utavuna kulingana na mfano wa mbegu uliyoifukia chini. Ikiwa ni karanga, basi itazalisha karanga nyingine nyingi zaidi. Ikiwa ni mbegu ya muhindi, basi itazalisha mahindi mengine. Karanga tu kwenye ulimwengu wa roho ni Mungu mwenyewe anakuwa anakujuza kwamba Mungu atavitimiza vitu vikubwa kwenye maisha yako, lakini kwa mfumo wa imani. Ndoto hii haiwezi kuleta utimilifu bila imani. Ni ndoto ya kiimani sana. Kwa nini ndoto hii inakuwa ya imani? Lazima ujue imani ni nini. Kitabu cha Waebrania 11 mstari wa kwanza, Biblia inasema, basi imani ni kuwa na uhakika kwa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Unapoenda kuifikia mbegu chini ya ardhi, hiyo ni imani. Ila unapofika wakati wa kuvuna, huo ni uhakika. Ndio tafsiri ya neno imani. Kinachonifanya ni kuhakikishie kwamba karanga huwakilisha baraka zinazosababishwa na imani, kwa sababu karanga unapoipanda yenyewe haizai juu mahali panapoonekana. Huku juu utaona matawi, majani ya karanga, lakini karanga zenyewe kabisa zinabakia kule kule kwenye ardhi zimejifukia. Hivyo hauwezi ukajua karanga ziko ngapi mpaka uweze kunyofoa lile shina lake, kwa sababu zilikuwa zimejificha chini ya udongo na matawi yake tukayaona yamekaa vizuri. Ni imani. Na unaweza ukanyofoa shina la karanga ukiamini lina karanga, lakini chini ukakuta halina kitu. Ni imani. Ndoto hii ili iweze kuleta matokeo kwenye maisha yako, anza kuangalia karanga umeziotaje. Ukiota unavuna karanga, ni baraka ziko mbele yako. Ukiota karanga umeweka kwenye magunia, ni taarifa ya kwamba kuna akiba ya fedha ambayo itaingia kwenye maisha yako. Ili ndoto hii itimie, ni muhimu sana kuitolea sadaka. Yaani kuwa na imani bila kutoa sadaka ni kazi bure. Ibrahim tunamjua ni baba wa imani. Unajua sababu iliyomfanya Ibrahim aitwe baba wa imani? Sababu yake ilikuwa ni kwamba aliomba mtoto kwa muda mrefu sana, alafu Mungu akampatia mtoto anaitwa Isaka. Baada ya kumpata yule mtoto, Ibrahim akaamua kumchukua tena mtoto, anaenda kumtoa sadaka mbele za Mungu. Kwa kiwango kile tu ndo kilimpa cheo Ibrahim kuitwa baba wa imani. Na kuanzia hapo Mungu akambariki sana na jina lake akaliimarisha kuwa ni baba wa imani. Na we mwenyewe ukiota karanga, hakikisha usiombe tu maombi ya kilokole, chukua sadaka yako, tena sadaka ambayo unajua kabisa hii ninafanya kwa ajili ya imani, nina uhakika kabisa hizi baraka ninazokuambia zitakuijilia, kwa sababu karanga zina tabia ya kubebana double double. Ukimenya karanga moja utakuta ndani na watoto wawili. Kwa wewe unaenda kulazimisha baraka zikuijilie double double. Na mimi nakutamkia nikiwa nimepewa nafasi hii na Mungu, kila baraka zilizokuja kwa mfumo wa ndoto kwenye maisha yako zianze kuthibitika kwa jina la Yesu. Mwenye sauti hii ninaitwa Pastor Philip Mbasha, nabii wa ndoto. Namba ya simu unayoona hapo kwenye screen ni ya kwangu. Unaweza ukachukua ukaandika neno niunge nikakuunga kwenye madhabahu ya maombi, au unaweza ukanipigia tu ukanishirikisha ndoto yako, nami nitakupatia maarifa na jinsi ya kuiombea, na Mungu atatukuzwa katika hilo. Usiache kushare video hii, kwa namna hiyo tutakuwa tumehubiri pamoja. Amen, barikiwa sana.